Ndugu waandishi wa habari, tunakushukuruni kwanza kwa kupata nafasi na kuja kwetu. Sisi kama jumuiya ya Zanzibar Outreach Program na wenzetu kitengo cha masikio, pua na koo cha hospitali ya Mnazi Mmoja, tunajiunga na wenzetu waliopo duniani katika kuadhimisha siku ya usikivu duniani. Kauli mbiu inasema badilisha mtazamo. Kwa kizungu wanasema change the mindset. Tunaobadilisha vipi? Tusichukulie kuwa kuumwa na masikio ni jambo la kawaida. Bibi alikuwa na tatizo, mtoto akapata na mjukuu akipata, ikawa jambo la kawaida. Kwa hivyo haya maradhi namba moja ya kutoka usaha yanatibika. Namba mbili, pia uziwi duniani kwa wenzetu si maradhi tena. Kwa hivyo sisi kama taasisi ZOP na kitengo cha hospitali ya Mnazi Mmoja tuko mbioni na sisi tufikie lengo hilo ya kuwa maradhi ya uziwi si matatizo tena. Vipi na kwa si matatizo tena? Mtoto anajulikana, anapimwa mapema usikivu wake. Akijulikana ana tatizo la usikivu, anavalishwa vile visaidizi vya masikio, alafu analetwa hapa skuli, anasaidiwa namna ya kuongea. Ikifika kuanza darasa la kwanza, huyu mtoto anaweza kwenda skuli za kawaida. Alhamdulillah, ni kuwa tayari wapo watoto waliomaliza skuli hii ambao wameanza skuli za kawaida, kwa sababu wazee wao walikuwa tayari kuwa maradhi ya uziwi si ulemavu tena, kuwa maradhi ya kutoka usaha sikioni si ulemavu tena. Kwa hivyo hii ndio kauli mbiu ambayo tunakuombeni waandishi wa habari na nyie mtusambazie huko mtakakozungumza na watu, kwa sababu na sisi tuende pamoja na watu wengine. Jambo jingine la kujivunia ni kuwa sisi kama taasisi pamoja na kitengo cha hospitali ya Mnazi Mmoja sasa hivi alhamdulillah tunajulikana huko WHO. Hizi karatasi zao zote wanazozileta huwa sisi tunazifanyia translation, tunatafsiri kwa Kiswahili. Wao wanatengeneza zile za Kizungu. Halafu sisi kama taasisi na kitengo cha hospitali ya Mnazi Mmoja ndio tuliochukuliwa kuwa tunaweza tukatoa Kiswahili fasaha. Hilo jambo la kujisifia sana. Kwa hivyo personally niwashukuru wenzetu kina Dr. Mwana, Dr. Mwanana ndio very active wao kwenye kutranslate. Kwa hivyo kwanza inaikuza Zanzibar, lakini pia kile kinachoandikwa kwenye ile posta Mswahili yoyote hatohitaji kutafsiriwa. Imagine hii ingekuwa katafsiri mtu wa Kenya, maana mwanzo alikuwa anatafsiri watu wa Kenya kabla sisi hatujajiunga nao hawa WHO kwenye mambo ya usikivu. Mie mwenyewe sifahamu kwa kusudia nini daktari, lakini kwa sababu kile Kiswahili sicho, mie mwenyewe nilikuwa napata shida. Kwa hivyo alhamdulillah wakafahamu kwa Kiswahili kipo kimezaliwa Zanzibar. Kwa hivyo Mswahili yote anayejifundisha itakuwa rahisi kufahamu Kiswahili tukitafsiri sisi. Tunakuwa very busy wakati wanajitayarisha haya mambo ya kutafsiri tafsiri, lakini alhamdulillah wenzetu wanajitahidi. Kwa hivyo tunaweza kuzalisha, kufanya translation na alhamdulillah tunaweza kutumia. Kwa hivyo mie hiyo ni kama introduction yangu kwenu. Sasa hivi nitamwachia Dr. Khalid and then tunaye hapa Nura ambaye mnamuona kwa ni foreigner. Sisi kama ZOP huwa tuna project inaitwa internship program. Huwa tunapata watu wanakuja, wakija tunajaribu kuwasaidia kutengeneza hizi project. Kwa hivyo wakiangukia kwenye event kama hizi kubwa kubwa za kidunia, anapewa yeye ndio aisimamie, develop plan, mambo kama hayo, atajieleza mwenyewe. Dr.
Sisi kama ZOP na of course na vile vile kama kitengo cha kwa kushirikiana na kitengo cha masikio cha Mnazi Mmoja Hospital tumeandaa utaratibu ambao utakuwa umeanzia nafikiri almost third day now, na kilele chake kitakuwa ni tarehe 3 Machi, sawa, ambayo itakuwa ni kilele cha kuadhimisha hiyo siku ya usikivu duniani. Nafikiri mmeona katika media mbalimbali na kusudia hizi za ZOP kwa sasa ambazo zinaonyesha activity ambazo tumekuwa tukizifanya, kutembelea maskuli, kutoa baadhi ya education au elimu inayohusiana na usikivu na pia kufanya upimaji Kwa watoto wetu ambao wapo katika. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea na nafikiri kilele chake insha Allah kitakuwa tarehe 3 Machi ambapo tutakuwa Jamhuri Garden. Jamhuri Garden pale tutakuwa na watoto wetu wa skuli ya ZOP Academy pamoja na screening mbalimbali zitafanyika pale. Kwa hiyo tunapendelea kwamba watu wengi wapate hizi taarifa na waje pale ili tuweze kuadhimisha hili jambo adhimu. Na nikitaka kuelezea baadhi ya hizi posta ambazo tunazo hapa katika mambo ambayo tuliyatafsiri yanayohusiana na masikio kwa ujumla. Kuna mambo ambayo tunayahisi sisi ni mambo ya kawaida, lakini kwenye masuala haya au kwenye jambo hili la masikio ni si mambo ya kawaida. Kwa mfano, kuna kitu nta ya sikio, nafikiri tunaelewa sote nta ya sikio. Sisi tunaamini au watu wengi wanaamini, na kusudia jamii inaamini kwamba ni uchafu kwenye sikio na unahitaji kutolewa, lakini ukweli na uhalisia kwamba nta ni dawa ya sikio na haipaswi kutolewa kwenye sikio letu. Sawa eh? Na pia tunaamini kwamba maumivu ya sikio kuna kitu kinaitwa maumivu ya sikio. Tunaamini kwamba maumivu ya sikio uchukue kitunguu thomi au uchukue dawa ya kienyeji utie tu sikioni. Sawa eh? Hili ni tatizo na halitakiwi iwe hivyo. Ukweli ni kwamba unatakiwa uonane na daktari kuangalia ni kitu gani kilichosababisha maumivu yale ya sikio. Sawa, kuna vitu vinaitwa utumiaji wa vipamba vya masikio, mfano cotton buds. Nafikiri tunaelewa sote, ni kitu famous tunatumia wengi, hata sisi tuliomo humu ndani, basi tukiulizwa tutakuwa tunatumia vipamba vya sikio, lakini kiuhalisia ni jambo zuri, lakini kiukweli huleta madhara, na nafikiri madhara yake huwa tunajaribu kila siku tunapofanya hizi events au events mbalimbali za maskulini, tutakuwa tunawaelezea kwamba vipamba vya sikio vinaleta madhara kwenye sikio, vinaweza kusababisha ngoma yako kutoboka, na pia kitasababisha wewe utoe huo uchafu ambao hizo nta ambayo kwetu sisi si uchafu. Sawa eh? Pia tuna kitu kinacho kutoka usaha masikioni, ni kitu common ambacho wengi wa watoto wetu hata watu wazima wanatoka mausaha masikioni. Kwa hiyo na tunavyoamini kwamba nini ni tatizo dogo tu, sawa, lakini kiuhalisia unahitaji uonane na daktari na lile jambo lipate ufuatiliaji wa haraka, kwa sababu likiachwa linaweza likasababisha matatizo makubwa. Kwa hiyo pamoja na hayo na mengineyo mengine ambayo tunatarajia tutayafanya katika kipindi hichi cha siku ya usikivu duniani, basi tunachukua nafasi hii kuwaambia wanajamii wote na nyinyi wanahabari mtufikishie hivi ili tuhudhurie pamoja kwenye hiyo siku ya kilele na message iweze kuyafika jamii.
Najua nyie hapa yaliingia maradhi ya macho na waliotumia dawa kiholela wapo walopofua, si ndio? Lakini waliofuata ule utaratibu wa Wizara ya Afya waende kwa nani kwa nani, wengi waliopata tumepoa bila kupofua. Kwa hivyo na kwenye sikio tunachokumbushia ni hivyo. Mambo mawili muhimu sana ambayo yanatakiwa ya mtu yasimamie kwenye kiungo chako ni macho na masikio, kwa sababu wapo watu ambao tumewaona na walikuwa wanafanya kazi nzuri nzuri hapa, utasikia wanafanya kazi, kwa mfano Sauti ya Busara, akaanza hivyo hivyo kuumwa sikio moja, likaja la pili, usikivu kaondoka. Kwa hivyo haikuishia hapo tu. Wale Sauti ya Busara, unajua wanataka sauti, wanataka uzungumze na mtu. Kwa hivyo huyu mtu pia na kazi akakosa. Kwacha kuwa atakuwa hawezi kuzungumza na mkewe, na hawezi kuzungumza na mumewe, hawezi kuzungumza na watoto wake, lakini hata ile kazi ambayo alisomea inapotea. Kwa hivyo ndio maana Dr. Khalid akashikilia sana hapa kuwa hizi posta ziangaliwe uzuri, na hasa sikio tulijitahidi sana tulitunze. Kwa hivyo kazungumza kuwa tarehe 3 Jamhuri Garden tutakuwepo madaktari almost sote wa kitengo cha masikio, pua na koo, ili atakayekuja pale ataangaliwa. Kusudio sikio ni sikio. Kwa hiyo mwenye tatizo lolote la sikio anakaribishwa. Inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Atakaribishwa, ataangaliwa, atapewa ushauri nasaha inshallah.
Assalamu alaikum. My name is Noura. I am an intern from Germany. I've been at ZOP for 4 weeks now, and my main project was to plan the Hearing Awareness Week with the World Hearing Day, together with the ZOP team.
And our main goal was to change mindsets by educating students, especially students and the teachers, on hearing loss and hearing care by spreading information such as not using cotton buds and the risks of cotton buds. So the week we've been having education at different schools with our ZOP doctors. And this Sunday we will have an event for the World Hearing Day at Jamhuri Gardens, where we will be doing free screenings and education for kids and their parents. And then we'll have, of course, games for the kids.